Mtoto wa miaka 8 mkazi wa mtaa wa Lege kata ya Kalangalala anadaiwa kuwa mhanga wa kitendo cha ukatili wa kijinsia kinachodaiwa kufanywa na kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Alan. Tukio hilo lilitokea wakati mtoto huyo alipokwenda kutazama runinga katika chumba cha mtuhumiwa ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Wakizungumza kwa vipindi tofauti, baadhi ya majirani pamoja na viongozi wa mtaa, kamanda wa mtaa wa Lege Simon Majirani alithibitisha kuwa baada ya kupata taarifa ya tukio hilo aliwasiliana na polisi kata ambao walifika eneo hilo na kumwamuru mtoto apelekwe hospitali kwa uchunguzi wa kimatibabu. Kwa upande wake, babu wa mtoto huyo Jackson Banebe amesema familia ilianza kuhisi kuwa kuna jambo lisilo la kawaida baada ya mtoto huyo kuanza kutembea kwa shida. Walipomhoji alikiri kufanyiwa ukatili huo. Balozi wa shina katika mtaa huo Catherine Boniface ameeleza kuwa mtoto huyo amesema alifanyiwa ukatili huo na kijana aliyefahamika kwa jina la Alan. Aidha, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita Yohana Molel amethibitisha kumpokea mtoto huyo kwa uchunguzi zaidi wa kimatibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Geita bado linaendelea kufuatia tukio hilo ili kupata maelezo na hatua ziweze kuchukuliwa. Kamanda wa polisi mkoani humo Sofia Jongo alithibitisha kuwa bado wanafuatilia taarifa hizo. Hii ni News Update Media.
Nikatoka kule nyumbani kwangu nikafika mpaka kwa balozi. Kufika kweli kumkuta yule mtoto, kumwambia tembea, kweli anatembea mguu mmoja kule mmoja huku. Baada ya pale ikabidi hatua niliochukua, hatua ya pili, nilimpigia Bwana Emmanuel Mbaga ambaye ni polisi kata, kumwangalia yule mtuhumiwa yule aliyefanya tukio bwana Allen, na kweli tulimkuta bwana Allen yuko ndani, tukamchukua na pia kumfikisha polisi.
Tukamwambia tukasemaje au tumkague. Sasa tukawa busy na tukasema tufuate kwanza nini? Maji. Kuja tumkague baadaye. Imefika mida sasa kama saa 1 na sehemu ndo tukasema tumkague, na kweli tukawa tumemkagua tukakuta mtoto amefanyiwa hicho kitendo.
Yaani hicho kitendo alichofanya sio kizuri, yaani kama sheria tu yenyewe ichukue uamuzi, ichukue sheria mkononi. Kitendo alichofanya sio kitendo kizuri kwa jamii, alafu kulingana na huyo ni mtoto, ni mdogo, amemfanyia kitendo sio kizuri.
Saa ngapi? Nimeona saa 11, tembea kwake anachechemea. Nilimuuliza lakini hakulipa majibu sawa. Baadaye nilipombana kumuuliza akakubali kwamba aliniingiza ndani kaenda kunichezea. Basi akanivulisha nini sketi. Basi aliponichezea hapo, baadaye afanyaje? Nilitokamo. Basi amenichezea kidole, baadaye kamaliza zake nikatokamo. Nilipotokamo sasa nilikuwa nimeshaumia sehemu za siri, ndio nikaja sasa hapa, kumbe wakaniona kutembea kwangu ikawa ni tofauti na siku zingine.
Akakubabasha wapi? Huku wapi? Huko chini. Alafu ukavua na chupi. Nikamuuliza na mimi akasema kwamba amefanyiwa ukatili na yule bwana. Basi baadaye mimi nikaenda kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, nikaenda kumpa hiyo taarifa. Nilipoenda pale kwa yule mama mjumbe, tukaongea naye pale, naye akaja pale nyumbani akamuuliza yule mtoto, akasema hivyo hivyo kwamba amefanyiwa na yule wa chumba cha mwisho kule chooni.
Ikiwepo yuko na PF3 ambayo inaelekeza tumchunguze kama kabakwa. Na baada ya kumfanyia uchunguzi, yako mambo tuliyoyagundua kuhusu yule, ila kutokana na kumuhifadhi mgonjwa na usiri siwezi kuyazungumza moja kwa moja, ila ni kweli alifika na tulimfanyia uchunguzi.